Ni nchi ambazo tumezizidi sana kisoka, lakini Tanzania hakuna timu hata moja iliyoweza kwenda kuchukua kombe la shirikisho wala kombe la klabu bingwa. Kwa hiyo huu ndio msimu wetu ambao tunaenda kwenda kuchukua kombe la shirikisho. Hao wachezaji tuliowasajili msimu huu ni wachezaji ambao wana ubora wa hali ya juu, lakini kama kuna uwezekano, hii ni ushauri wa viongozi, kama kuna uwezekano Simba tunataka tusajili striker mmoja kabla dirisha halijafungwa, na nafasi bado ipo, kwa sababu nimeona uzuri wa huyu Kamara, Musa Kamara. Mimi nasema Ayubu Lakred waweze kumpeleka hata sehemu nyingine kwa mkopo kwanza, akaugulie majeraha yake, ili nafasi ya Ayubu Lakred tukachukue striker mmoja wa kuweza kumsaidia Mukwala na Fredi Funga Funga, tukapate striker mmoja pale ambaye ni ghali duniani, ili aweze kwenda kuwa challenge huyu Mukwala pamoja na Fredi, kwa sababu tumeona hii nafasi ya Ayubu Lakred bila kwenda kuziba itakuwa imekaa wazi. Kwa hiyo viongozi wangu, kama mtanisikia, tunahitaji bado dirisha la usajili halijafungwa na wachezaji bado wapo, tutafute striker mmoja pale wa kwenda kuwasaidia mastreka. Si dhambi klabu moja kuwa na mastreka watatu, hii ni ufanisi. Na ukimwangalia Mukwala ni mzuri akitokea pembeni, ukimwangalia Fredi ni mzuri wa kusimama pale katikati. Kwa hiyo tutafute forward mwingine ambaye ni mzuri akitokea pembeni na ni mzuri akitokea akiwa katikati, au anacheza nafasi zote, anacheza pembeni na anacheza eneo la namba 9. Lakini jengine la kumalizia, niwaambie tu, niwaambie mashabiki wa Simba, msimu huu tuende uwanjani tukajaze viwanja, tuipe pressure timu yetu ili tuweze kuondokana na udhalilishaji ambao uliokuwepo hapa. Haiwezekani Simba kama Simba tunakosa ubingwa mara tatu mfululizo. Kama Yanga watakuja kuchukua tena ubingwa mara 4, watakwenda kuvunja rekodi yetu ambayo tulioiweka. Tusikubali kuvunjiwa rekodi yetu msimu huu. Twende tukachukue kombe msimu huu, na wakwenda kuweza kuwasaidia wachezaji hao kwenda kuchukua kombe ni sisi wenyewe mashabiki. Tuache zile kelele ambazo tunaanza kuingizana sisi kwa sisi. Unajua timu yetu hata msimu wa mwaka jana tusingeipata hii nafasi, lakini 20% ni sisi wanachama ndio tumeipoteza Simba yetu. Sisi wanachama tunawasema vibaya viongozi wetu, sisi wanachama tunawasema vibaya wachezaji wetu. Kwa hiyo yale mambo ya mwaka jana tunatakiwa tuyaache pembeni, tukaujaze uwanja, timu yetu ikicheza, kama itacheza Dar es Salaam, itacheza mikoani, tuifuate. Hata kama ikitokea kufungwa, basi bado tuwape moyo. Jana Simba tulifungwa, lakini wachezaji tuliwapa moyo, viongozi tuliwapa moyo, makocha tuliwapa moyo. Washindanapo wawili lazima mmoja ashindwe. Kwa hiyo tujitokezeni kwa wingi kwenye mechi za ligi kuu na tuwaunge mkono wachezaji wetu ili watuletee matokeo mazuri. Mimi naamini kwa timu tuliokuwa nayo, kama sisi mashabiki tutaacha malumbano, mimi nasema Simba ubingwa msimu ni wetu, lakini nasema FA ni yetu, lakini matarajio yetu makubwa ni kuleta kombe la shirikisho. Hayo yote matatu yanawezekana. Haya ya jana tuyasahau, tuendelee mbele, tuwape sapoti viongozi, tuwape sapoti wachezaji wetu pamoja na benchi la ufundi. Mimi naamini yatatokea. Tuache na propaganda hizi za waandishi wa habari, kwa sababu waandishi wa habari muda mwingine wanaidhoofisha klabu yetu, na sisi huwa tunaenda, lakini kuna vyombo vya habari vingine kidogo vinajitahidi, wana balance. Na mpira wa jana tumeuona, ile ilikuwa sio penalty peke yake, ile ilikuwa ni penalty pamoja na kadi nyekundu, lakini yale ni ya mchezo, tuyaache. Tumefungwa goli moja, umeona sisi penalty yetu imekataliwa na yule mchezaji ilikuwa apigwe red card, lakini tusiangalie hayo, tuangalie jana mchezo umefungwa, kwa sababu inatokezea na siku nyingine hata sisi tunaweza tukashinda na timu nyingine inaweza tukafanya faulu ikanyimwa penalty. Kwa yale mambo sio ya upande mmoja tu, hata sisi anaweza akatokea upande wetu, lakini tuangalie timu yetu jinsi ilivyocheza. Mimi yote kwa yote naiunga mkono Simba, lakini nawaunga mkono viongozi wangu, tushirikiane kwa pamoja. Lakini ni jengine, juzi nimesikia TFF wanaongea kama eti si vibaya mdhamini mmoja kudhamini vilabu 6. Ile sio kweli. Yaani ile sio kweli kabisa. Yaani GSM ameuharibu mpira wetu.
Yaani kwa sababu iangalie kwanza GSM ni nani? GSM ni biashara. Yaani GSM anatangaza biashara yake, lakini GSM ana asilimia nyingi kwa Yanga. Yaani tunaweza kusema kama GSM ni timu kama ya Yanga, lakini leo hii GSM ameenda kudhamini vilabu takriban 6. Hata huyu Pamba naye amedhaminiwa na GSM. Sasa leo hii unaiangalia GSM hii ambayo inaidhamini Yanga na kuna baadhi ya timu wamedhamini. Je, hii ni haki? Lakini leo TFF wanatoka mbele wanasema hakuna ubaya, lakini mimi na wanaojua soka Tanzania, hakuna duniani umeona kampuni hata moja inayoidhamini klabu kwa 90% na alafu wanadhamini vilabu vingine. Mimi nimeona Tanzania tu. Hata mwaka juzi tumemwona CEO wetu Baba Gonzalez, haya mambo yaliyakemea, lakini tulitarajia kama TFF watayaona na watayatengeneza, lakini leo hii inatoka hadharani, umeona, kwenda kusema kutudanganya sisi wa Tanzania, kusema sio vibaya kwa mpira wetu huu ambao Tanzania tunaona itakuwa kuna rushwa ambayo ni dhahiri kabisa. Kwa matarajio haya wanatakiwa viongozi wa Simba, umeona, wachezaji na sisi mashabiki tuwe kitu kimoja, lakini tukianza kugawanyika na GSM hivi alivyofanya, Yanga itachukua ubingwa zaidi ya hata mara 7 au mara 8 kwa uwezo huu uliopo ndani ya ligi yetu, na TFF wameubariki. Kwa hiyo viongozi, wachezaji, mashabiki tushikamane. Wao waache wadhamini hivyo vilabu, lakini sisi tunatakiwa sasa tukaze uzi na tushirikiane ili kwenda kuondosha huo ubadhirifu ambao uliofanyika ndani ya ligi yetu. Kwa hiyo msimu unaanza na Simba tunaanza na Tabora. Mimi naamini tupate pointi 3 kila mchezo, itatusaidia kwenda kuchukua ubingwa wa Tanzania.
Yes, kwa kumalizia Uchebe, mechi inayofuata ni dhidi ya Wagosi wa Kaya, Coastal Union, mshindi wa tatu wa mechi ya Ngao ya Jamii. Kwa ufupi kabisa, unatazamaje mchezo huo na unaambiaje wana Simba kuelekea mchezo huo?
Mimi nasema kipimo ilikuwa ni mechi ya jana, kwa sababu sasa hivi Tanzania ukicheza na Yanga, ukicheza na Azam, unaiona timu yako iko katika daraja gani, unaiona timu yako iko katika level gani, kwa sababu ukiangalia Yanga iko vizuri, ukiangalia Azam iko vizuri. Kwa hiyo mimi nasema mchezo wa Jumapili wa kutafuta mshindi namba 3 Coastal Union sio kigezo kikubwa sana, sio mechi ngumu sana. Mimi na wachezaji ambao ni wazuri zaidi wa kupambana na timu yoyote. Mimi matarajio yangu mechi ya Coast tunaenda kushinda tena kwa magoli mengi tu. Kwa mpira ule tulioonyesha jana, Coast hawezi kwenda kuizuia Simba. Yaani kama tutafunga kidogo basi ni mkono. Kwa hiyo mimi nasema mechi ya Coast kwa sababu tu tumekosa kumfunga Yanga na kupata fainali, tumeangukia katika mshindi wa tatu. Zile hasira zetu tutaenda kumalizia kwa Coastal Union. Mimi natarajia mechi ya Jumapili tutakwenda kucheza soka la burudani, soka zuri na kwenda kukamata nafasi ya tatu. Na hii nafasi haina umuhimu yoyote. Umuhimu hapa ni kucheza hizi mechi mbili, Yanga na Coast, ili kuzidi kutengeneza Yanga na Coast si Yanga na Coast si tumecheza nao Yanga alafu na Coast. Yaani mechi mbili hizi za ngao ya jamii.
Sawa sawa.
Hapa ni kwenda kukitengeneza zaidi kikosi chetu na kukitayarisha katika kuingia katika ligi kuu. Kwa hiyo hata kocha wetu umeona anaenda kuangalia makosa ya tarehe 8, ataenda kuangalia makosa ya mechi ya Coast. Kwa hiyo atakapoingia na Tabora United atatengeneza kikosi cha kwanza, kwa sababu mpaka sasa hivi naamini kocha bado hajapata ile kamili kabisa kikosi cha kwanza. Kwa hiyo katika hizi mechi mbili, mechi ya Yanga na mechi ya Coast, tutakwenda kuiona kikosi cha kwanza katika mechi ya Tabora. Kwa hiyo mimi nasema tumejitokeza kwa wingi mechi ya tarehe 8, tujitokezeni tena kwa wingi kwenye mechi ya Coast, tukaone burudani nzuri na ushindi ambao nautarajia ni ushindi mkubwa sana.
Shukrani sana Uchebe.
Asante, nawatakia kila la kheri. Simba nguvu moja, ubaya ubwela. Kauli ambayo ya ubaya ubwela. Unajua Simba Sports Club inawapa ajira wasanii wengi. Mwaka jana tulikuwa na unyama mwingi, mara hii tuna ubaya ubwela. Nyimbo za ubaya ubwela, ubaya ubwela zime maneno ya klabu ya Simba. Lakini pia tumeona msemaji wetu juzi alipewa tunzo na rais mstaafu, umeona, Jakaya Mrisho Kikwete katika maneno ya kutoa ya Kiswahili.
Kwa hiyo Simba msimu huu ni ubaya ubwela. Kila unapomuona mwana Simba ndio salamu yetu. Umwambie ubaya, yeye akurudishie ubwela. Akikwambia we uogopi, we mwambie ubaya ubwela. Hii ndio salamu ya taifa. Saizi yale mambo poa, tuachane nayo. Ile ni salamu ya kitoto. Twende na salamu ya kitaifa, ubaya ubwela. Hata Mama Samia Suluhu Hassan alipiga simu siku ile ya tamasha la Simba akasalimia wana Simba, ubaya, si tukaitikia ubwela. Kwa hiyo hii ndio salamu ya taifa saizi, ubaya ubwela. Hebu sema na wewe, ubaya. Ubaya. Hujui.
Unanigombanisha lakini.
Ubaya. Hii ndio salamu ya taifa ndugu yangu.
Wewe uogopi?
Ubaya.
Wewe uogopi?
Wewe sema ubaya ubwela.
Basi ubwela.
Asante.